Tuelekee pwani, mtazamaji, ambapo baada ya tukio la siku ya Jumatatu la kupatikana kwa mwili wa jamaa mmoja kati ya miwili iliyokuwa imezikwa baada ya maporomoko kwenye kisima kimoja kilicho na urefu wa mita 60, mwili mwingine hadi sasa haujapatikana, huku operesheni ya ufukuzi huo ikikumbwa na changamoto si haba. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, Hemed Abdalla, anatuarifu.
Licha ya kuwepo kwa juhudi kabambe kutoka kwa idara husika za usimamizi wa matukio ya majanga kutoka kwa serikali ya kaunti, katu juhudi zote zikiwemo za ubomoaji wa nyumba mbili zilizoko karibu na eneo la tukio hazijafua dafu katika kupata mwili wa pili. Wanaoendesha shughuli hiyo hii leo wakijaribu kuweka mabomba ya simiti angalau kuzuia mchanga unaodondoka ndani ya shimo hilo wakati wa ufukuzi.
Na tumeona tumeleta zile maculvert ili kusudi kile kisima ni 1 meter, hizi culvert ni za 2 meters. So tu pale mahali ambapo ni 1 meter tutapita hiyo diameter yake tutaipita ili itakuwa ni ya 2 meter, and then watu wetu sasa wataingia pale ndani kukiwa kuna safe na ile kijiko tumefunga, wakawa wamefunga harness na zile kamba, wataenda tutatoa polepole, na Mungu akijalia, give us another one day, sisi tutakuwa tumemtoa.
Ikiwa ni wiki ya pili, siku ya 10 katika kuendeleza operesheni hii ya ufukuzi, ambapo ni operesheni inaonekana kulemazwa na mmomonyoko wa udongo. Hemed Abdalla, NTV, kaunti ya Mombasa.